Matokeo ambayo mmepata leo
Matokeo mimi Madam Zai hajanifurahisha. Hii mechi ukitizama tulikuwa tunastahili kushinda kabisa. Haki lillahi, leo ni Pasaka, Jumapili ya Pasaka, tulikuwa na deserve kushinda. Ukiangalia tumecheza vizuri sana, ingawa hatujacheza sana kihivyo, lakini tumecheza vizuri kwa nafasi yetu, unaelewa. Azam ni timu nzuri sana, imekuwa na wachezaji wenye quality hali ya juu na benchi lake la ufundi ni zuri chini ya Ibenge. Tactical approach yao ilikuwa ni bora sana leo na maeneo ambayo walifanikiwa leo ni maeneo matatu. Kwanza eneo la defense, kuna namna ambavyo walikuwa wanazuia kwa wakati timu ikiwa haina mpira timu yao. Uwepo wa Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda was very fantastic kwenye eneo la box kwa upande wa Azam, lakini eneo la midfield Himid Mao Mkami, James Akamiko very fantastic, wamecheza vizuri sana kwenye eneo la defense, na ndio maana kwetu sisi ilikuwa ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la midfield la katikati, na mipira mingi tulikuwa tunategemea ipite eneo la kushoto ambako alikuwa anacheza Anicet Oura au eneo la kulia ambako anacheza Libasse Gueye, ndio eneo ambalo tulikuwa tunapitisha mashambulizi. Azam wachoferi kwenye eneo la ataki la ushambuliaji, eneo ambalo alikuwa anacheza Faisal kama namba 19 9 10 lilikuwa haina uhai kiasi hicho, sababu most of time anarudi katikati kucheza dipu kusaidia na James Akamiko pamoja na Himid Mao Mkami. Kwa hiyo anakuwa viungo kabaji watatu, kwa hiyo akawa hana mtu wa mwisho wa kumaliza game, ndio maana wamezuia vizuri, ila wameshindwa kumaliza game. Kwa upande wetu sisi tumezuia vizuri kwa box yetu, ingawa kuna maeneo kidogo kama eneo ambalo amecheza Shomari Kapombe halikuwa bora, ni eneo ambalo Azam alikuwa anatumia kupitisha mpira hasa kumtumia Idi Selemani Nado ambaye alikuwa anaonekana ni bora sana kwenye eneo la kushoto ambako Shomari Kapombe alikuwa anadumu kama kwenye eneo la kuzuia. Ukiangalia uhai wao ulikuwa ni huo, lakini sisi tulikosa mtu wa mbele wa kumaliza game. Eneo ambalo anadumu Selemani Mwalimu alikuwa mzuri kiasi hicho, lakini leo ameshindwa kumaliza game kwa sababu kuna nafasi kama tatu za wazi ambazo tumetengeneza first half tumeshindwa kuzitumia vizuri kupata goli. Lakini ukiangalia Libasse Gueye amekokota kwenye eneo la box, referee amefanyiwa madhambi mpaka adondoka, referee ameshindwa.
Pengine Dr. Refari ndio miongoni mwa mtu ambaye amewahukumu zaidi leo.
Anajua zaidi.
Referee ndio maana of the match wa mchezo leo akasema ameshindwa kutupa penalty tatu brother. Ya kwanza labda makosa ya kibinadamu ya Libasse Gueye, ya pili ya Selemani Mwalimu makosa ya kibinadamu, na ya tatu mtu ameshika kabisa mkono. Referee wa leo Arajiga, referee wa beji ya FIFA kabisa, umetunyonga hadharani kule Pasaka kweli eh? Yaani pilau na Pasaka tumeitapika, haiwezekani.
Lakini vipi kwa nafasi ambazo mlitengeneza nyingine, pengine Sele akashindwa kuzigeuza kuwa magoli?
Of course yes, nakubaliana na wewe. Kuna nafasi kama nne ambazo tumetengeneza tumeshindwa kuziconvert kwenda kwenye magoli. Eneo ambalo anahudumu Selemani Mwalimu leo hakuwa bora kiasi hicho. Mimi nadhani Mwalimu angeamua kumuingiza Enos Liomba kama tungecheza na namba 9 wawili, manake Selemani Mwalimu afu Enos Liomba angetokea eneo la kushoto ingekuwa bora. Unaona hata Chama leo amecheza vizuri lakini hakuwa bora kiasi hicho, na ndio maana mwalimu akaamua kumuingiza Neo Maema ili apate utulivu wa timu, timu iweze kutulia na iweze kufanya ile rotation kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kwenye eneo la juu. Kwa hiyo kimsingi hata sisi tumepoteza nafasi nyingi, tumeshindwa kuziconvert kwenda kwa magoli.
Inaongeza pressure pengine kwa sababu tayari mmedondosha alama mbili, mpinzani wenu anaendelea kufurahia pale kileleni.
Of course pressure lazima iongezeke kwa sababu leo nilikuwa nikifunga bao tatu hapo, nikipata alama tatu maana yake ningekuwa sogea nafasi niko nafasi ya pili so far.
Nafasi ya pili.
Maana yake ningekuwa nasogea alama 37.
37.
Maana yake Yanga Afrika baki alama ngapi? Alama 4. Maana yake ningemaliza mechi yangu ya mwisho ya kulingana na Yanga angelizidi alama hii moja. Maana yake ningeenda kuchukua alama tatu kwake tarehe 2 mwezi wa 5 mechi inayofuata. Sasa hizi gap inaongezeka. Maana yake nikishinda mechi yangu inayofuata mkononi nitakuwa punguza baki alama hizi alama tatu, baki gap inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo niseme tu tumecheza vizuri, lakini bahati ya kuwa kwetu, lakini referee ndio maana of the match ametunyonga, tumeamua kushindwa kwa staili hiyo, lakini pressure lazima iongezeke kwa sababu Yanga Afrika tunaendelea kumpa gap la kuendelea kwa juu.
Shukrani sana.
Kila la heri.